Leo nimewaita hapa ili kuelezea kazi za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25. Na mimi tangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais leo ni mwaka mmoja na nusu. Kuna kazi kubwa imefanyika, kwa hiyo nitawapitisha. Awali ya yote kwanza niwashukuru waandishi kwa kuja na nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kujoin kwenye press hii ambayo ni maalum kwa ajili ya kuelezea kazi za serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi minne ambayo mimi nimekaa hapa wilaya ya Lushoto. Nitatoa briefing au summary ya miradi katika sekta ya afya ambayo ni ajenda kuu ya serikali hii, sekta ya elimu, barabara, maji, umeme na kilimo. Katika mwaka wa fedha 2021/22 katika wilaya ya Lushoto nitaenda kila sekta. Kwa mfano sekta ya elimu, tazungumzia elimu msingi na sekondari. Katika historia ya Tanzania na kwa mara ya kwanza katika awamu zote za serikali ya Chama cha Mapinduzi, katika sekta ya elimu kwanza kuna mambo makuu yamefanyika matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais katika serikali yake alitangaza elimu bure, elimu bila malipo kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Hiyo ni hatua kubwa sana katika nchi hii. Kuna watu walizani haitawezekana, lakini sasa imewezekana. Kwamba wilaya yetu imebahatika, tutaondoa watoto wote wenye mahitaji maalum kwenye shule zote za msingi, tutaweka sehemu moja na watapewa huduma zote na walimu maalum kwa ajili yao. Nikija kwenye sekta ya elimu sekondari, hapo sasa ndio funga kazi. Katika kipindi hicho cha 2021/22 na miradi hii inaendelea. Katika kipindi hicho tumepokea kwanza hela za kukamilisha madarasa. Tulipewa madarasa 7 ya kukarabati tu milioni 100 katika shule ya sekondari Lushoto, shule ya sekondari Bernard Membe, Ngazi, Rangwi, Tamota na zingine. Na katika kipindi hicho vile vile tumeendelea kupokea shilingi milioni 240 kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya vyoo katika shule hizo, katika shule 12. Vile vile katika elimu ya sekondari katika mwaka huu ambao umeisha, na hili nataka mlichukue kwa umuhimu, ni kwamba katika elimu ile hela za Uviko, madarasa hayo ya kukarabati peke yake yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 225 na laki sita. Wakati huo huo vile vile madarasa mapya katika shule za msingi yaliyojengwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni madarasa 22 kwa thamani ya shilingi milioni 440. Pia kupitia fedha za Uviko katika shule za msingi vile vile tulipata mgao wa madarasa 25 yenye thamani ya milioni 500. Hivyo kufanya jumla ya madarasa yote yaliyojengwa ya msingi katika kipindi hiki cha utawala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, shule za msingi peke yake madarasa 55. Na sina haja ya kuelezea yako kwenye kata zipi, lakini kwa ufupi, kwa sababu Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti yuko hapa, haya madarasa yalijengwa katika kata za Lunguza, Mng'aro, Kilole, Kwemakame, Mpanga, Kiomboi, Malindi. Sitaki hata kuelezea. Kwa hiyo madarasa ya msingi peke yake 55, sekondari Shambarai. Nilisema kwenye msingi tumeletewa shule mpya Shukilai, na kwenye sekondari vile vile mpango wa serikali umeshaleta madarasa, mtaenda kuyaona yako tayari yanasubiri watoto. Kwa hiyo watoto wote wenye mahitaji maalum katika wilaya ya Lushoto wamejengewa miundombinu yake yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 33. Ni madarasa, mabweni, maabara, Assessment rooms, mabweni yao ya kulalia, jengo la utawala, mtakuja kuyaona kuna majengo zaidi ya 17 yanaendelea kujengwa pale. Hiyo ni mradi maalum. Katika elimu sekondari hivyo hivyo vile vile katika shule ya sekondari Magamba. Kama kuna watu wana historia, Mheshimiwa Diwani unajua. Magamba ilikuwa kuna Magamba Boys zamani.
Yes.
Magamba Boys ilihamishwa ikawa chuo kikuu cha Seko.
Sawa.
Sasa serikali imeamua kurejesha historia ya Magamba.
Yes.
Tumejengewa shule ya elevu, mabweni, madarasa, jengo la utawala, majengo yote tumepewa shilingi milioni 578 na mtaenda kuyaona yako tayari. Kwa hiyo shule ya Magamba High School imerejeshwa upya na miundombinu yake yote iko tayari, na sasa hivi imeanza kupokea watoto mwaka huu. Kupokea jumla kwa mwaka huu tu mpaka na mwaka huu ambao unaendelea, tumepokea madarasa, fedha za madarasa 120. Madarasa 120 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 400. Unaweza mkaona maajabu ya Samia. Tunaposema mama anapiga mwingi, hii ndio maana yake. Kwa mwaka mmoja na nusu sekondari tumepokea madarasa 120 na yote yako tayari. Hivi sasa madarasa 39 yanakamilika yenye thamani ya milioni 780 kwa ajili ya Januari. Kwa hiyo jumla tutakuwa tumeshajenga madarasa 120 kwa mwaka mmoja na nusu kwa thamani ya bilioni 2 na milioni 400. Kabla sijatoka kwenye hiyo idara, nataka nielezee vile vile jambo ambalo serikali imeifanya kwenye sekta hii. Kwenye miradi mikubwa ya elimu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya sekondari vile vile imeleta fedha bilioni 1 na milioni 33 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya elimu maalum kwa ajili ya watoto wa sekondari. Shule inaitwa Magamba Boys ambayo ni shule ya sayansi. Baadaye KKT waliomba ile majengo ya shule ya Magamba Boys na ile eneo lote iwe chuo kikuu. Wakati huo Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa alikuwa anaboresha elimu ya vyuo vikuu, vyuo vilikuwa vichache, ndio zikazaliwa vyuo vingi, na hiyo SEKOM, hiyo Magamba Boys ikageuzwa kuwa chuo kikuu cha kanisa. Lakini ikajengwa sasa shule ya Magamba ya O level form 1 mpaka form 4. Lakini ili kurejesha historia, serikali ya awamu ya sita sasa chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akasema fedha Magamba Boys irejeshwe. Kwa hiyo hapa sasa kuna form 1 mpaka form 6, lakini haya majengo unayoona yote haya, hii ni unit mpya ambayo imejengwa na ikakamilika. Hapa kumejengwa mradi wa milioni 548 na laki tano.
Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza mkuu wetu wa wilaya ya Lushoto. Nampongeza kwa staili yake ya uongozi. Staili yake ya uongozi ni nzuri, na hata nyinyi waandishi wa habari leo ni mashahidi kwamba ameandaa press hii na akatushirikisha Chama cha Mapinduzi kama wenye ilani yao, na tumesikiliza kwa pamoja namna alivyoeleza utekelezaji wa ilani katika wilaya yetu ya Lushoto. Na sio kueleza kwa maneno tu, amesema tutakwenda kujionea yale ambayo yamefanyika katika wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo kwa hili nampongeza sana. Lakini pia nampongeza kwa staili yake ya kujishusha kwa wananchi. Waandishi wa habari, kuwa na ilani bora ni jambo moja, lakini kusimamia utekelezaji wa ilani hiyo ni jambo jingine. Na hapa pia nitumie fursa hii kumpongeza mkuu wa wilaya kwa namna anavyosimamia utekelezaji wa ilani, kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kama chama kilivyotegemea katika wilaya yetu ya Lushoto. Kwa hiyo ilani katika chama wilaya ya Lushoto inatekelezwa vizuri sana chini ya usimamizi wa mkuu wetu wa wilaya huyu. Kwa hiyo nampongeza sana, anamwakilisha rais vizuri sana. Lakini mimi kama mwenyekiti wa wilaya ya Lushoto wa Chama cha Mapinduzi najionea Namna ambavyo miradi mbalimbali inatekelezwa katika wilaya yetu. Na hili ni kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi, mwisho wa uchaguzi mmoja ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Mwisho wa uchaguzi wa 2020 ndio mwanzo wa uchaguzi wa 2024 serikali za mitaa na 2025 serikali kuu. Na tunategemea kupata ushindi mkubwa katika chaguzi hizo za 24 serikali za mitaa na 25, kwa maana tutahakikisha ndani ya wilaya yetu kwamba ilani inatekelezwa vizuri kwa maana ya kutatua kero za wananchi. Hatutaki kwenda kwenye uchaguzi kwenda na maneno. Nataka kuingia uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa na maelezo, wananchi wenyewe wakiwa wanashuhudia katika miradi yao mbalimbali, miradi ya afya, miradi ya maji, elimu, barabara, umeme, kilimo kama alivyoeleza mkuu wa wilaya. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kama mwenye ilani yangu, nitahakikisha ndani ya miaka hii ya 2025 tunahakikisha kwamba kero za wananchi katika wilaya yetu serikali inazitatua kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.